Leo mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli barabarani, kama ambavyo unaona vuvuzela zimetawala kwelikweli. Hapa namuona mshikaji kapendeza kwelikweli. Mimi nitamani nimuone akiwa na uzi mpya sasa kwanza, alafu huku kuna mavuvuzela na hajavaa uzi mpya. Bwana, kwanza tuanzie hapo, imekuwaje? Mbona huna uzi mpya wewe?
Uzi mpya ninao, nimeuweka pembeni ili baadaye nikimaliza kazi zangu naoga vizuri na uvaa uzi mpya naingia uwanjani.
Kwa nini usiamke nao yani mapema kabisa ukawa unatamba unapita mjini watu wanajua uzi mpya wa Yanga, kwa sababu wameusema sana uzi wenu ujue.
Mapema uzi wenyewe una heshima kwanza ule.
Mbona wameusema?
Ukiangalia ule uzi haufanani Afrika nzima.
Hey.
Hamna timu yoyote inayotumia uzi kama ule. Ndio maana nimeuheshimu, nimeuweka pembeni, nimeupiga perfume vizuri, baadaye naoga, natia mwilini, naingia
Yaani na perfume ushaupulizia kabisa unanukia.
mapema tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shafi.
Shafi, mbona kama umepoa alafu wananchi leo siku yenu yani.
Sasa niko busy kwa sasa hizi, jambo langu baadaye mida saa 7 saa 8 ndio naingia uwanjani.
Unaingia uwanjani. Wewe umeuza kama mangapi leo mavuvuzela?
Nishauza kama 50.
Lakini mfuko nao uko vizuri.
Mfuko ule hizo huu pink huu ya kina mama, ya ndio wenzetu wanatumia hii pink.
Ah, pinki sio nyekundu hiyo.
Hii ya kina mama pink. Au wanatumia majirani.
Majirani gani unatumia? Mimi sijasema, mimi nimekuuliza tu, mfuko naona mzuri.
Huwa pink ya kina mama sio rangi imependeza hii.
Sasa leo nilikuwa naangalia naongea na watu wakawa nasemaje, eti washabiki wengine wanasema hivi, wamewalika wamtani watani sasa hao Simba kuna nasema wamewalika Vipers leo wanaenda kuwapiga nyingi hapo hapo nyumbani kwao. Yaani wamewalika mchezo wa kirafiki lakini watawabomoa nyingi eti.
Sawa, ni moja ya mchezo, wale ni mabingwa wenzetu wa Uganda. Ila wao wameenda kuchukua timu ambayo inatoka kwenye vita huko. Nchi ambayo kwenye vita Ethiopia huko.
Kwenye vita wapi?
Ethiopia huko njaa kali. Kwa hiyo wanakuja hapa waangalia wachezaji wao wanaweza wakapotea hapa hapa wasionekane tena.
Wanapotelea wapi?
Hapa hapa ndio wakapotea. Sasa maisha hapa mazuri kuliko huko. Huko ukiangalia wachezaji wenyewe wembamba, wamechoka kweli kweli. Sasa kuwaonea au wanataka kuwafunga ili waonekane wana timu bora. Ndio nahisi.
Sasa leo siku yenu wananchi, wao nataka kuona kitu gani cha tofauti na msimu uliopita.
Yani si nielezeje siku ya leo? Yaani siku ya leo yani haitokuja kutokea yani Yanga Day zote. Hii ya sasa hivi itakuwa balaa tu.
Kwa nini unasema itakuwa balaa tupu na haijatokea? Kuna kitu gani cha tofauti ambacho umekiona?
Kwanza usajili wenyewe babu kubwa. Usajili babu kubwa kama Aziz Ki kasajiliwa kwa gharama kubwa sana. Hakuna mchezaji yoyote kwa Tanzania hii aliyofika gharama yake. Gharama kubwa sana kuliko wachezaji wote waliosajiliwa msimu huu. Hicho
Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba oh, mmebebaisha hamna lolote, wasubiri waone kazi, au unawaambiaje?
wasubiri tarehe 13 tutawaonyesha. Tutawaambia kwamba mmekosea kusajili. Kwa sababu dirisha itakuwa wazi ili wasajili tena.
Yaani dirisha itafunguliwa kwa ajili yao.
Yaani sisi ndio tutawaonyesha kwamba mmekosea. Ili dirisha kabla haijafungwa wawahi kusajili tena. Tulishawaambia waongeze mabeki kwa wingi. Sababu mwanzo mabeki bado hawana pale.
Kwani wana shida ya mabeki kule Simba?
Yaani mabeki waliowasajili wale bado Onyango labda wamtoe.
Enoch Inonga baba. Onyango.
Labda wamtoe Onyango kabisa.
Kwa nini wamtoe wakati handsome boy anaupiga mwingi, kijana bado mdogo mbichi?
Lakini bila uwezo umeona anapopata shida mzee yule mpaka anasaidiwa. Mzee anapata tabu sana yule Onyango. Wanamuumiza, yani wanamchosha. Umeona bana?
Kwa msimu huu mwananchi unasemaje?
Yaani mara mia yake kupita msimu uliopita. Tutawanyanyasa vibaya sana safari hii.
Bwana, jeuri yote unaipata wapi?
Sasa timu ile walioshindwa kuifunga iko pale pale. Tumeongezea watu watano. Profile zao kubwa. Mtu kama Bigirimana akacheza Newcastle, Aziz Ki kacheza Real Vallecano ya Hispania, utamfananisha na nani pale? Joyce Lomalisa akacheza ligi ya Ubelgiji, utamweza? Ashindwe ligi ya hapa kweli? Sasa
Kwa hiyo leo mambo huko, yani picha linaanza leo.
yaani mimi wananchi ni waje kwa wingi leo waburudike. Yaani leo ni siku kubwa sana duniani. Wananchi waje kwa wingi sana waone burudani. Hadi majirani tunawakaribisha waone burudani.
Waje waone burudani. Bwana, kila la heri, endelea kufanya biashara, baadaye tutakutana uwanjani, au sio?
Asanteni sana.
Wananchi leo wameamka kweli kweli. Hapa ni Tabata Relini kama unavyoona hapa kuna mwananchi mwingine namuona hapa ametinga uzi wake mpya mapema kabisa. Habari yako?
Salama salama, kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Kwema? Leo ni siku yenu wananchi, unajisikiaje kwanza?
Najisikia raha raha kabisa kabisa, nafurahi sana.
Geukia kwa huko tuweze kuzungumza. Unaitwaje?
Mwananchi, siku ya Mwananchi Day.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Anatoli Kayanda.
Uwanjani saa ngapi?
Uwanjani nitaenda saa sawa baada ya majukumu yangu ya kazi.
Familia yako ni mashabiki wa timu gani?
Nina watoto wangu wa kiume ni washabiki wa Simba, wa kike na mama yao wa Yanga.
Kwa hiyo kiume wamechagua kwa Simba.
Ndio.
Na umewanunulia uzi?
Uzi wao bado, lakini
Mpya si ndio ukishatoka utawanunulia msimu uliopita.
huwa Yanga wa kila mmoja anayo, wa Simba ni wanunulia nao
Wewe kwenye swala la kuwanunulia jezi wala hujali.
Mimi nawanunulia waendelee na mambo yao.
Haya, sasa leo wananchi unatamani kuona nini katika tamasha lenu? Yaani leo sikukuu yenu.
Natamani kuona wachezaji wapya na timu yetu ilivyo kwa wakati huu, ili niangalie itaendeleaje tunapokwenda katika msimu ujao, katika ligi tunayoanza.
Timu ukiziangalia karibia timu zote zimesajili vizuri. Ukiangalia chama lako vipi? Mtanyanyua tena kwa hapa?
Chama langu liko vizuri nikilinganisha na msimu uliopita, limebeba makombe yote matatu na msimu huu limeongeza nguvu zaidi kuona pale palipokuwa na udhaifu pamerekebishwa na tegemea tutafanya vizuri zaidi. Ndio.
Na eti wanasema kwamba kwa Vipers leo mmewaalika lakini hamwezi kutoka.
Tunatoka kabisa, tuna uhakika. Na sio mashindano, lakini nina uhakika kwamba tutatoka.
Kila la heri, uwai sasa uwanjani.
Asante ndio na waya. Asante sana.
Niko Tabata Relini nazungumza na washabiki wananchi. Leo ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa tutakwenda kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi ambayo ilizinduliwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2022. Wiki ya mwananchi ndo alizindua tarehe 1 mwezi wa 8 kwa wiki hii, na leo ndo kilele chao katika dimba la Benjamin Mkapa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, lakini pia Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Leo mambo yako mengi kweli, ukipita sehemu tofauti tofauti unakutana na jezi, yani njano, kijani, nyeusi. Mimi ninapokutana na mwananchi popote tu, mimi naongea naye tu, yani naruka naye tuko hivyo. Naitwa Jenny, mwenzangu ni Asha Kabuga. Kama una wasiwasi hivi, Vipers unaogopa, mmewaalika wenyewe lakini.
Ah, wapi, hatuwezi kuogopa wale. Hatuwezi kuogopa.
Sasa mbona mtani anasema kwamba mmewaalika lakini wanaenda kuwapiga nyinyi, kwa sababu kuna mchezaji anatajwa pale kujiunga nao jue.
Wale wanakuja kunogesha tu sherehe pale basi. Lakini si kikubwa ni kusherehekea siku yetu basi ya mwananchi.
Mapema sana huko na uzi wako, huna wasiwasi.
Hapa navuta time naondoka.
Sasa mpya uko wapi?
Ah, mpe mimi bado sijachukua. Sasa naenda kununua kwa Taifa zimejaa.
Kwani sasa hujachukua mpya? Afu unaonekana hujachukua siku nyingi sana hizi za mwisho mwisho.
Hamna hii ya muda. Hii ya muda sema hii.
Mbona bado nzuri sana au tunzaji?
Hawa hiyo muda utunzaji tu. Lakini naenda kununua kule kule.
Yaani unaenda kuchukua mpya, unaenda kuchukua rangi gani leo kule mpya?
Nyeusi. Nyeusi.
Unaruka nayo kwa nini nyeusi?
Ah, basi nimeipenda tu. Hii nyingine bado sielewi mimi.
Vipi hujaielewa?
Ya kijani.
Kwa nini hujaielewa kijani mwananchi?
Ah, vitu vingi sana bwana. Mambo mengi sana mmeweka. Mimi siwezi kuchukua ile.
Kwa hiyo ile wewe hujaipenda.
Ah, ile sijaipenda.
Ungeambia ushauri utakiwa watoe kitu gani pale, waweke kitu gani?
Wapi? Yaani ile, yani umeona ile jezi nyeusi ile?
Yaani ukipewa nafasi ya kushauri.
Wangetoa kopi kama ile ya kijani. Kama hiyo umeona hii? Hii ya njano imetoa kopi kama hii. Sasa umetuchanganyia mafaili tena. Ah, hatuelewi.
Ingekuwa kali zaidi.
Ingekuwa kali. Yaani ile nyeusi ingetoa kopi. Ingekuwa fresh sana.
Ah bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Hamna shida.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.